So tetesi za kuyumba kwa ndoa ya Esma Platinumz na mume wake Jembe zinazidi kuwa na ukubwa zaidi, na tunafahamu hapo juzi Jembe alionekana kama mahali hivi ni kama anafunga ndoa, na habari zikaenea mtandaoni kwamba anafunga ndoa, anaongeza mke wa pili. Kwa hiyo baada ya hiyo video kuenea, Esma Platinumz akatupa kijembe kizito sana mtandaoni, akaandika ujumbe mrefu akisema kwamba kutembea na mwanamume malaya, sijui nini nini, atakuletea fangasi, UTI na mambo mengi, yani kumaanisha kwamba kuna mtu anamchiti yani, na akasema kwamba mimi yalinishinda nikajiondoa. So baada ya hayo matukio yote, mume wake sasa na Esma Platinumz Jembe One ameposti hii posti kwenye Insta story yake akasema hivi: mahusiano bora hayapimwi kwa jinsi gani mnapendana au kwa jinsi gani mnagombana, yanapimwa kwa mwanamke kumsikiliza na kumtii mwanamume wake. So huo ndio ujumbe wa Jembe One ambaye ni mume wa Esma Platinumz, kwa sababu mpaka sasa haijabainika kama wameachana ama ni ile tu vikombe kugongana ama namna gani. Kwa hiyo kulingana na maelezo ya Jembe One ni kama Esma Platinumz alikuwa hamuheshimu wakiwa kwenye ndoa, na labda ndio maana akaingia uchungu akaenda akaongeza mke wa pili, ama labda alianzisha mahusiano na huyo dada na akaona kwamba kule anapewa heshima kuliko huku, basi akaamua kabisa kabisa amuoe yule dada. Kwa hiyo tunasubiri kitakachotokea. Definitely kuna vitu ambavyo vitakuja baadaye, kwa sababu Jembe ndo huyo na yeye amejibu. Esma na yeye alitangulia kusema kwamba kutembea na mwanamume malaya, aliandika ujumbe mrefu sana sijui nini nini. Na pia kuna tetesi kwamba wanaenda mahakamani kudai talaka. So nitakachokipata chochote nitakupostia hapa hapa Mkaza Media. Kwa hiyo nikusihi tu usubscribe na like, comment na bonyeza alama ya kengele kwa taarifa nyingi kila wakati.